With two of them.
In football, Shanderema Boys High School, the Western Regional Soccer Champions, have sounded a warning shot to their opponents in the national championships in Kakamega County, slated for August. The side knocked Musingu off their perch and they are ready to claim top dog status in secondary football.
Tumejiprepare vizuri. Ukiangalia timu yetu iko very strong na we are ready to tackle any team. Na nashukuru kuland hapa Shanderema Boys cause imenikuza kimchezo.
Kulingana na mchezo wetu sisi huwa tuchoki kulingana na coaches wetu vile tuna train kucheza ball ya fast na kucheza pace na kuattack. Ndio maana tuliona kucheza mchezo huo tukacheza mchezo vizuri na tukapata hiyo winner ku qualify kwenda national.
Hii team tumeibuild kutoka 2020, tukakuja na msimu wa corona ikakuja ikatuharibia, so tukuendelea kubuild vizuri, but tulikuwa tunajua kwamba hawa vijana wakati wanaendelea kugrow pamoja watatupeleka mahali pazuri, na last year dalili zilionekana.
Safari ya hii team haijakuwa rahisi. These boys have trained together. We admitted around 18 of them in Form 1. So they have trained together since Form 1. They have been playing together. So this is the fourth year that they were attempting. Last year we tried our best, lakini tulifika regionals kwa group stages.
Shanderema, we are equal to the task. We've not reached where we have reached by chance. We merit to reach there. Our promise is we shall deliver. We are not underdogs. By the way maybe it will be said, it is not a name. It is the football that is being played here, not a name. A name does not play in the football in the field.
Let me take you now to the World Cup, where the Philippines claimed a historic first World Cup win.